Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin ya Rabb. Allahumma ilayka ashku dha'fa quwwati wa qillati hilati wa hawani 'ala an-nas. Ya arhamar rahimin, anta rabbil mustad'afin wa anta rabbi ila man takiluni, ila ba'idin yatajahhamuni, am ila aduwwin mallaktahu amri, fa in lam takun bika alayya ghadab fala ubali. A'udhu binuri wajhika alladhi ashraqat lahu dhulumat, laka al'utba hatta tarda, wala hawla wala quwwata illa bika. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa shafi'ana wa qudwatana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam alladhi balagha ar-risalata wa adda al-amanata wa nasaha al-ummata wa kashafa al-ghumma wa jahada fillahi haqqa jihadi hatta atana al-yaqin. Wallahi ma khalaqa al-ilahu wala ara basharan yura ka Muhammadin bayna al-wara. Ya sayyidi al-uqala'i wa ya khayra al-wara, ya man ataita ila al-hayati mubashshira wa bu'ithta bil-Qur'ani fina hadiya wa tala'ta fil aqwani badran nayira. Salla alayka Allah ya alam al-huda mahabbati nasaim wa ma lahat ala al-aydi al-hamaim. Amma ba'd, awalan usikum wa nafsi bitaqwa Allah faqad faza al-muttaqun. Baada ya kushukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabisa kabla ya yote na kuhusieni Waislamu pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani jambo hilo tulilikubali sisi wenyewe baada tulipochukua amana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, amana ambayo walipelekewa viumbe aina tofauti tofauti, viumbe mbalimbali, wakakataa kuchukua amana hiyo, tukaikubali sisi wenyewe au tukapewa sisi tukaikubali amana hiyo. Na haya amesadikisha Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya surati Al-Ahzab pale aliposema, inna aradna al-amanata ala as-samawati wal-ardi wal-jibali fa'abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan. Limadha? Innahu kana dhaluman jahula. Maneno haya ameyazungumza Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani al-Karim kuwa amana ya kutekeleza maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala ilipewa mbingu na ardhi, lakini ikakataa mbingu na ardhi na vilivyomo. Tukakubali sisi wanadamu kuchukua amana hiyo, kwa sababu sisi wenyewe tumekuwa ni watu ambao tusiona mbali, tusiofikiria mbali kitu gani kitatokea baadaye. Tumuombe Allah subhanahu Wa ta'ala atuwafikishe katika kufanya ibada za Allah Subhanahu wa Ta'ala na kutekeleza maamrisho aliyotuamrisha Jalla Jalaluhu. Ila aina kama adatuna min huna ila baiti Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, darul hijra, madinatul munawwara, linazura Abul Qasim wa nanzur madha allamana fi hadhihi din karim. Wapi tunaelekea? Kama kawaida tukikutana tunamzuru Bwana Mtume Muhammad, tunaondosha fikira zetu hapa kwa uchache kupeleka mji ambao alihamia mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad, tukamzuru kwa uchache, tumwangalie mambo gani ambayo ametufundisha katika dini yetu iliyokuwa tukufu. Na mada itakuwa na kichwa cha habari kisemacho muamalatu sayyid ma'a al-gharim, Kuamiliana na tajiri, bosi, kufanya vitendo vyake bosi kutokana na mtumishi wake au kulingana na mtumishi wake jinsi alivyo. Maneno haya yanazungumzwa na Bwana Mtume Muhammad. Vipi utaamiliana naye mfanyakazi? Vipi wewe tajiri, wewe bwana, wewe kiongozi utaamiliana naye mfanyakazi wako pale anapokufanyia kazi? Bwana Mtume Muhammad katika hadithi ambayo ameipokea Abdurrahman ibn Sakhar ad-Dawsi almaarufu bi Abi Hurairata radhiyallahu ta'ala anhu, huyu bwana ameipokea hadithi kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad ani nabii sallallahu alayhi wasallam qala, amepokea hadithi hii kwa Bwana Mtume Muhammad na Bwana Mtume akasema, qala Allahu azza wa jalla, amesema Mwenyezi Mungu mwenye utukufu na kutukuka. Nikizungumza hivyo, maana yake hadithi hii ni miongoni mwa hadithi al-Qudusi, hadithi ambazo maneno yake yanatoka kwa Bwana Mtume Muhammad na maana yake inatoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya hadithi hii, thalathatun ana khasimukum yawm al-qiyama, rajulun a'ta bi thumma ghadara, wa rajulun ba'a hurran fa akala thamanuhu, wa rajulun ista'jara ajira fastawfa minhu wa lam yu'tihi ajrahu. Sadaqa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Maneno machache tu, lakini maana yake ni kubwa, kalimatu mu'jaza, maneno ya Bwana Mtume Muhammad na maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anasema thalathatu, watu watatu, ana khasimukum yawma alqiyama, mimi ni wagomvi wangu siku ya Kiyama. Watu watatu hawa akawaeleza mwenyewe Allah Subhanahu katika hadithi hii al-Qudusi, akasema rajulun a'ta bi thumma ghadara, mtu wa kwanza kabisa atakayekuwa na ugomvi na Allah Subhanahu wa Ta'ala, mtu ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala amempa amana, kisha ile amana akaifanyia khiana, haifikishi kwa yule ambaye anastahiki kupewa amana hiyo. Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupa mali kupitia kwako ili iende kwa maskini, Lakini amana hiyo wewe bosi au tajiri ukaiona ndiyo ya kwako, ukakosa kuwapelekea wenyewe. Ndo rajulun a'ta bi thumma ghadara, mtu ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amempa amana ya mali aifikishe kwa wenyewe, lakini yeye akafanya khiana. Wa rajulun ba'a hurran, na mtu wa pili ni mtu ambaye amemuuza mtu huru. Rajulun ba'a hurran fa akala thamanahu, kisha thamani yake akala, akaila yule mtu ambaye anamuuza mtu mwenzie, tena pasina maelewano ya aina yoyote, yeye anatumia fursa hiyo. Wengi wapo na wanapatikana katika maisha yetu. Utamkuta mtu ukitoka shule tu anakufuata, bwana, cheti chako kiko wapi? Akuuliza cheti ili umpe yeye akapige pesa, alafu wewe mwenyewe unakufa njaa. Kuna watu ambao wanawauza watu wenzao. Rajulun ba'a hurran fa akala thamana. Mtu wa tatu anayemsema Allah subhanahu wa ta'ala katika hadithi hii al-Qudusi, anasema kuwa na rajulun istajara ajira. Mtu wa tatu ni mtu ambaye amemwajiri mtu wa kumwajiri, fastawfa minhu, yule aliyoajiriwa akamfanyia kazi kama inavyohitajika, walam yu'ti ajrahu, alafu kisha yule tajiri hampi malipo yake yule aliyomwajiri. Hapa ndo mahali shahidi tutakaposimamia leo kuzungumza maisha ya tajiri na mfanyakazi wake. Mambo gani ametufundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ameeleza Allah subhanahu wa ta'ala katika vitabu vyake. Watu hawa tumehusiwa sana na Bwana Mtume Muhammad tuwafanyie wema yule ambaye umemwajiri. Maarufu sana wanamuita beki tatu. Vijana wa siku hizi mfanyakazi wanamuita beki tatu, au ni mfanyakazi wa kazi ya aina yoyote, mwacha yule wa nyumbani. La, wale ambao wanafanya viwandani ni wafanyakazi watumishi kwa bosi wao. Bosi ameambiwa nini na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Hili jambo halikuanza leo, lilianza enzi hizo za mitume waliotangulia mpaka ikafika kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumzungumze mtu mmoja ambaye anaitwa Anas ibn Malik. Anas ibn Malik ni sahabiyul jalil. Huyu bwana ndiyo aliyoishi katika maisha na aliyomtumikia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanasema 10 sinina. Arraihun ahlu tarikhi wameweka kuwa Anas ibn Malik alimtumikia Bwana Mtume Muhammad miaka 10, na mwenyewe anatoa ushahidi huo. Anas ibn Malik anasema khadamtu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam 10 sinina, wallahi ma qala li uff qat wala qala li li shay'in lima fa'alta kadha wa halla fa'alta kadha. Sadaqa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Maneno haya anayazungumzia Anas ibn Malik, Anas ambaye mama yake ni maarufu anaitwa Ummu Sulaim. Ummu Sulaim ni miongoni mwa wanawake ambao wamepokea hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na amesimulia hadithi nyingi kutoka kwa mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad alaihi salatu wasallam. Huyu Anas ndio amezaliwa na Ummu Sulaim.
Ummu Sulaimi ambaye alienda siku moja, usishtuke, mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siku moja alienda kwa Bwana Mtume Muhammad Ummu Sulaimi, akazungumza maneno mazito, lakini alitaka kujua. Msikilize vizuri huko akina mama, msiogope kuuliza wakati jambo limekutatiza. Yule mama alipofika katika msikiti wa Bwana Mtume Muhammad, akawakuta ashabu Rasulillah wamekaa wamemzunguka Bwana Mtume, alafu mtoto wa kike anaingia anataka kuuliza jambo zito, akasema ya Rasulallah, inna Allaha la yastahyi min alhaq. Sikiliza vizuri, usidhani kama tunatukana. Inna Allaha la yastahyi min alhaq fahal ala almar'ati ghuslun idha ihtalamat? Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, naam idha ra'at alma. Faghattat Ummu Salama yani wajhaha, faqala ya Rasul Allah aw tahtalimu almar'a? Faqala alhabib Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tarbat yaminik fabima yushbihuha waladuha. Sadaqa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Maneno magumu magumu hivi mpaka ninashindwa nieleze nini ndani ya mimbari hii, maneno aliyozungumza Bwana Mtume Muhammad na aliyouliza Ummu Sulaimi. Alisema, ewe Mtume, inna Allaha la yastahyi min alhaq, hakika ya Mungu haoni haya katika haki. Fahal ala almar'ati ghusl, hivi inawezekana kwa mtoto wa kike kuoga idha ihtalamat, pindi anapoota usiku? Nikizungumza hivi natosha mpaka nidadavue huko, wewe mwenyewe tu ushaelewa nini kinachozungumza. Inawezekana mtoto wa kike kuota pale anapoota akaoga? Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam akamwambia, naam idha ra'at ma, inatakiwa aoge pindi atakapoona maji yamemgandia katika nguo. Maji yenyewe yanafahamika na huku bara, nikizungumza sana watu watasema natukana. Maji yanayozungumza hapa ni maji ambayo yanayotoka katika mgongo wa mwanaume na kifua cha mtoto wa kike pale kunapopatikana shughuli maalum. Mtume anamwambia naam, idha ra'at alma, akiona maji yamemgandia kwenye nguo yake au kwenye paja lake, basi huyo inatakiwa aoge. Faghattat Ummu Salama. Ummu Salama alikuwepo pale, kuna Ummu Sulaimi na Ummu Salama. Faghattat yani wajhaha, akajifunika Ummu Salama, akasema ya Rasulullah, awatahtalimu almar'a, ewe Mtume wa Allah, mbona maneno magumu hivi, inawezekana mtoto wa kike kupata fikira akaota usiku? Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam akasema, tarbat yaminik, imepakaa michanga mikono yako. Maana yake kuwa huna akili nzuri wewe, unashangaa vipi hilo? Fabima yushbihuha waladuha, kwa nini basi akizaliwa mtoto hufanana na mama yake? Yaani kama unashangaa kuwa mtoto wa kike maji hayo hayamtoki, kwa nini sasa mtoto akizaliwa anafanana na mama yake? Jibu utaliweka wewe huko mbele, sitaki kuzungumza sana, lakini Anas Ibn Malik huyu aliyokuwa anauliza maswali ndiyo mwanawe, ndiyo mama yake. Anas huyu anasema khadamtu Rasulallah sallallahu alayhi wasallam, nimemhudumia Bwana Mtume Muhammadin 10 sinina, miaka 10. Wallahi ma qala li uf, na hapa kwa Mungu hajawahi kuniambia mimi neno dogo kabisa la dharau, kama kumwambia tu kwa nini umefanya hivi, lima faalta kadha. Hakuwahi kumwambia Bwana Mtume Muhammad muda wa miaka 10. Leo sisi tunakaa nao wafanyakazi, akikaa mwezi mmoja tu matusi yote ya duniani yameisha. Watu tayari washamtusi mfanyakazi, matusi yote ya duniani yameisha.
Umekaa na mfanyakazi mwezi mmoja tu. Sikiliza huku kwa Anas ibn Malik ambaye ameishi katika malezi ya mtukufu wa daraja ya Bwana Mtume Muhammad, ambayo inatakiwa sisi umma huu tuishi katika misingi hii anayetufundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahi ma qala li uf qat, hata mara moja, wala qala li li shay'in lima fa'alta kadha, na wala hakuwahi kuniambia mimi kwa kitu nilichokifanya, kwa nini umefanya hivi, wahalla fa'alta kadha, na kwa nini hujafanya hivi. Ameishi miaka 10 katika malezi kumtumikia Bwana Mtume Muhammad, lakini hajawahi kuulizwa tu kwa nini hili umelifanya hivi. Maana yake sio kama ninakufundisha wewe usimuulize mfanyakazi wako, lakini upate mafundisho aliyoyatoa Bwana Mtume Muhammad, umuite kwa utaratibu, kama amekosea umuulize kwa sauti inayoendana na lile unalouliza. Sio uanze kutukana matusi, sio uanze kutoa maneno ambayo yasiyoeleweka. Itakuwa haujamuelewa Bwana Mtume Muhammad, haujapata mafundo aliyotufundisha Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Huyo ndio Anas ibn Malik aliyoishi katika misingi, katika sehemu ambayo imechimbuka dini, na sisi tunatakiwa tuchukue dini hiyo tuishi nayo katika maisha yetu, tufuate mafundisho aliyotufundisha Allah subhanahu wa ta'ala na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. A'udhu min hunalik, yani min madinatul munawwara ila huna, wama adraka ma huna, huna madrasatu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ruhi bihubbika fi dhiyai tahimu والشوق مني في الهوى عظيم، والقلب مسرور بذكر محمد في ذكره نور وفيه نعيم، فصلوات الله وسلام عليه. يقول أبا القاسم محمد صلى الله عليه وسلم: يا ابن آدم، الذنب لا ينسى، والديان لا يموت، والبر لا يبلى، اعملوا ما شئت كما تدين تدان، أو كما قال ادعو الله. كفى. وصلى الله وسلم على المصطفى النبي الأمي المبعوث رحمة للعالمين، بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، وبعد. أحباب رسول الله، wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad, Allah subhanahu wa ta'ala na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sisi ametueleza, ametufundisha mambo yote ambayo wewe unatakiwa kuishi nayo, na Allah ameeleza ndani ya Qur'ani pale aliposema, walaqad sarrafna fi hadha alquran linnasi min kulli mathal wa kana al-insanu akthara shay'in jadala. Walaqad sarrafna fi hadha alquran min kulli mathal, hakika tumeeleza katika hii Qur'ani kila mfano unayehitaji wewe, kila jambo unaloliona wewe. Walaqad sarrafna fi hadha alquran min kulli mathal, na mfano huo ameutoa linnas, ameupeleka kwa watu wapate kujua yale anayoeleza Allah subhanahu wa ta'ala. Walaqad sarrafna fi hadha alquran linnasi min kulli mathal, ametoa hilo kwa watu. Kila mfano unayouona wewe, kila jambo unaloliona wewe, utakuwa wewe mwenyewe tu hulijui na hutaki kumsoma Bwana Mtume Muhammad. Ndio maana unasema hili alijazungumza, lakini ndani ya Qur'ani limeelezwa au hadithi za Bwana Mtume Muhammad. Angalia masala ambayo ya kuajiri Allah subhanahu wa ta'ala ameieleza kupitia kwa Nabiyullahi Musa alayhi salam wa Nabiyullahi Shuaib. Nabiyullahi Musa alivyotoka nchi ya Misri Anakimbia kumkimbia Firauna alaihi laana, alikimbia mpaka mlima wa Turi Sinai au Turi Sinai. Huu mlima alipofika pembezoni mwake akawakuta mabinti ambao ni watoto wa Shuaibu. Watoto hao wa Shuaibu walikuwa hawawezi kuhudumia mbuzi wao au wanyama wao kutokana na watu waliokusanyika katika kisima hicho ambacho waliokuwa wananyesheleza mbuzi wao, na wao wakiwa watoto wa kike hawawezi kusukumana na watoto wa kiume. Alipofika Musa akawaona, yeye akatumia nguvu yake kuwachotea wale mabinti ili wanyesheleze mbuzi wao wapate kuondoka, na kweli ikafanikiwa. Lakini wale mabinti Nabiyullahi Musa alayhi salamu hakuwaambia chochote, wakaondoka mpaka kwa baba yao Nabiyullahi Shuaib. Walipofika kule wakasema, mbona mmerudi mapema leo na kazi yenu ni kuchelewa? Mabinti wakasimulia kilichowapata. Kumekuja mtu mwanaume ambaye yeye ndiye amesukumana na watu wengine akatuchotea sisi maji, tukanyesheleza wanyama wetu, kisha tukarudi mapema. Hiki kisa ni kirefu, lakini ninachotaka kuzungumza, aliajiliwa Nabiyullah Musa alayhi salam, na Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza ndani ya Qur'ani al-Karim pale yule binti aliposema, ya abati istajirhu inna khayra man istajara alqawiyyu al-amin, hebu mwajiri huyu mtu ambaye yeye ametumia nguvu yake na akafanya kazi yake na akawa mwaminifu, hakutuambia maneno yoyote mpaka sisi tukapata kunyesheleza maji wanyama wetu na tukarudi tukafika hapa. Mbora wa kufanya hivyo ni yule mwenye kumwajiri mtu mwenye nguvu kisha mwaminifu. Maneno haya ameyaeleza Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani al-Karim. Kaangalie ndani ya surati Al-Qasas utakuta maneno haya aya ya 26 Allah subhanahu wa ta'ala ayaeleza. Ukiliza maneno kwa wafanyakazi wametajwa ndani ya Qur'ani na misingi ya kuishi na wafanyakazi yameelezwa na Bwana Mtume Muhammad. Nimalizie na hadithi hii ambaye ameipokea Abi Dharr Al-Ghifari. Abi Dharr anasema, sababtu rajulan fa'ayyartahu bi ummi faqala li nabiy sallallahu alayhi wasallam ya Aba Dharr a'ayyartahu bi ummi innaka mru'un fika jahiliya. Maneno haya anasimulia mwenyewe Abi Dharr, anasema nilimtusi mtu mmoja, sababtu rajulan, nilimtukana mtu mmoja, fa'ayyartahu bi ummi, nikamtilia aibu mama yake. Maana yake alitaja tusi la kumuhusu mama wa huyo mtu ambaye anayemtusi. Na nisizunguke, mtu mwenyewe alikuwa Bilali ibn Rabaha. Bilali alikuwa mweusi, na kule Waarabu kama kanuni zao walivyo, wao wakawa na ubaguzi wa rangi. Ndo Abi Dharr akamwambia, akaambiwa na huyu bwana, akamwambia kuwa we vipi bwana, mtu mweusi tu wewe unazungumza zungumza kitu gani? Swala likawa kubwa, likafikishwa kwa Bwana Mtume Muhammad. Ndo Abi Dharr anasimulia sasa, ababtu rajulan fa'ayyartuhu bi ummi, nikamtilia aibu mama yake. Faqala li an-nabii sallallahu alayhi wasallam, akaniambia mimi Mtume sallallahu alayhi, ya Aba Dharr a'ayyartahu bi ummi, umemtilia aibu mama yake. Innaka mru'un fika jahiliya, kweli wewe bado uko na mambo ya kipuuzi ya zamani ya ujahili. Mtume Muhammad akamfundisha akamwambia, ikhwanukum khawalukum, Jaala Allahu tahta aidikum, amewaweka Mwenyezi Mungu chini ya malezi yenu. Faman kana akhuhu tahta yadihi, yeyote atakayekuwa ndugu yake anamfanyia kazi, falyut'imuhu mimma ya'kul waliyalbisuhu mimma yalbas, amlishe kile chakula ambacho anachokula yeye mwenyewe. Kanuni unapewa na Bwana Mtume Muhammad. Ukiwa na mfanyakazi, basi kile chakula unachokula wewe ndo mfanyakazi inatakiwa ale chakula hicho. Kile unachokivaa wewe, unavaa thamani nguo ya 50,000, basi na mfanyakazi avae nguo ya 50,000. Sio mfanyakazi anavaa maronyaronya 2,000 alafu wanao wanatoka na nguo za 200,000 3. La, haya sio mafundisho. Mtume anazungumza hivyo kwa kuona mbali, kujua kuwa ukila chakula ambacho alichokupikia mfanyakazi na mfanyakazi hali, wallahi kila siku utakula uchafu, na kila siku utakula makohozi, na kila siku utakula jasho lake, sababu yeye hali hicho chakula atafanya umo umo na tusi juu, anamwagia, anakohoa umo umo, anatemea makohozi. Ndio maana Mtume Muhammad anakueleza wewe, falyakul mimma yakul, mtu ale kile anachokula yule anayekula naye. Ukikosa hivyo, itakuwa siku zote unakula vitu ambavyo visivyoeleweka, kama tunavyofanya desturi sasa hivi kwa mfanyakazi, anapika wali mzuri, kuku iliyonona, anaweka mezani, yeye anapika ugali na matembele yale. Ah, shehe umekwisha. Lazima utakuwa unakula makohozi tu, sababu yeye hatakubali. Anakula, anapika vitu vilivyonukia, vilivyokuwa vizuri, alafu yeye hali atafanya nini? Tu anatemea huko na tusi juu, anakorogea, atakoma leo. Wewe unafikiri utaishi maisha gani? Ndio Bwana Mtume Muhammad anakueleza kuwa ule naye yule ambaye aliyopika hicho chakula, waliyalbisuhu mimma yalbas wala tukallifuhum ma yaghlibuhum, na wala msiwabebeshe mizigo iliyokuwa mizito kwao. Fa in kalaftumuhum faa'inuhum, na kukiwa kuna mzigo mzito, usijifanye tu kwa wewe bosi, la, shika pembeni na wewe nyanyua, mwambie mfanyakazi anyanyue na wewe ushike pembeni unyanyue. Ndivyo mafundisho aliyotufundisha Bwana Mtume Muhammad. Sio haya mafundisho ambayo tumezoea kila siku watu wanafanya mambo machafu machafu ambayo hatujafundishwa na mtukufu wa daraja na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Ili uishi vizuri, ili ujue ya kwamba mafundisho ya Allah subhanahu wa ta'ala yanaingia sehemu yoyote. We soma Qur'ani al-Karim, soma hadithi za Bwana Mtume Muhammad. Yeye anasema mwenyewe, inna Allah la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha fa amma alladhina amanu fayalamuna annahu alhaqqu min rabbihim wa amma alladhina kafaru fayaquluna madha arada Allahu bihadha mathalan yudhillu bihi kathiran wa yahdi bihi kathiran wama yudhillu bihi illa al-fasiqin. Inna Allaha la yastahi, Mungu aoni haya an yadriba mathalan, kutoa mfano ma ba'udhatan fama fawqaha, mfano wenyewe tena amtaji mnyama mkubwa, ni Mungu, tena Mungu wenyewe wa kike. Anatoa mfano huo ili watu wapate kujua kwa ndani ya Qur'ani al-Karim hamna kilichoachwa kueleza pale anapohitaji Allah Subhanahu wa Ta'ala kueleza.
Ndio maana tunakueleza haya yote aliyotufundisha Allah Subhanahu wa Ta'ala na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam. Ahbab Rasulillah, muda hautoshi, tumuombe Allah atujalie mimman yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah birahmatika ya dhal jalali wal ikram. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Walhamdulillahi rabbil alamin.